The Lord.
Tunamshukuru Mungu sana kwa mchana wa leo.
We thank God so much for this afternoon.
Tutaangalia neno la Mungu briefly, alafu tutaendelea.
Let's look at the Word of God.
Bwana asifiwe sana.
Then we shall go on.
Jumatano tulikuwa tunaangalia kuhusu ufalme wa Mungu, tukitofautisha kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni.
On Wednesday, we were looking on the kingdom of God,
Haleluya.
distinguishing between the kingdom of God and the kingdom of Satan.
Na tukaona kwenye mtu mmoja kaniuliza kwa nini nasema mnachunguza maandiko lakini huko hakuna uzima kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Yohana.
As is written in the book of John, I want to say,
Lakini mtu akasema ila kwamba hutaki kuja, mimi ngali neno la Mungu halisi.
though you want to have to come, but I am the true word of God.
Kwa hiyo wao walikuwa wanaangalia maandiko dry, lakini kwa Yesu Kristo aliye neno lililo hai walikuwa hawataki kwenda kwake, walikuwa hawamwamini.
So they were searching the scriptures, not Jesus.
Lakini kuja kwenye kitabu cha Luka 17:20 inazungumzia ninyi you are observing, yani mnatafuta tafuta, mnachunguza chunguza kwa habari ya ufalme, lakini ufalme hauji kwa kuchunguza chunguza, bali kwa kumwamini yeye ambaye ni mfalme.
In the book of Luke, you are searching for scriptures pertaining to the kingdom. But the kingdom of God cannot come by searching, but by believing him who is the king.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema wakiambia yuko huko msiamini, wakisema yuko kule msiamini, kwa maana ataonekana na watu wote siku ya kuja kwake, kama vile mbingu zitakapofumuka na kama vile radi inayopiga ikaonekana na watu wote, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi Mwana wa Mungu.
When we tell you he is there, do not believe. For he will be seen to all men after the day is coming. Just like the thunder will be seen to all people.
Kila mtu atamwona na kila jicho litampiga macho, kila mtu atamuona kwamba ndio huyu.
So how will it be on the day of his coming? Every eye shall see him.
Haleluya. Somo letu tutaendelea nalo siku ya Jumatano.
We shall keep on continuing this lesson on Wednesday.
Ufalme Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.
So we have to do first the kingdom of God, and all will be multiplied for us.
Tunataka tuone ufalme wa Mungu ambao tunataka tutafute ni nini.
So we are going to look what God wants to provide.
Ile tulianza kujifunza wiki iliyopita Jumatano, lakini tutaendelea tena Jumatano ijayo, ili kutofautisha kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbingu.
Then we shall proceed on the Wednesday to distinguish between the kingdom of heaven and the kingdom of God.
Tunasema Yohana akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
And repent, because the kingdom of heaven is near.
Yesu naye alipokuja akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
And when Jesus came, he said, repent, because the kingdom of heaven is near.
Lakini akasema angana ninyi kundi dogo, sababu imempendeza Mungu hapa ufalme wa Mungu.
For you, a little God, you have to repent for the kingdom of God.
Mungu imependezwa Mungu kuwapa ufalme.
For it has pleased God to give you a kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yohana akasema ufalme uko katikati yenu.
And John said, the kingdom is at midst of you.
Mnautarajia kutoka mahali lakini uko katikati.
You are expecting from anywhere else, but it's within you.
Hiyo tutaiangalia siku ya Jumatano. Amen.
So we shall look upon it on Wednesday.
Lakini leo kuna swali ambalo nataka tujiulize.
But today, there is a question of which we would like all of us to ask.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nalo ni hili ambalo limeulizwa na watu wengi sana siku zote, siku nyingi, na hata watakatifu pia wamejiuliza.
And this is the question that has been asked for so many people in this day. Even the saint has asked themselves,
Mwambie jirani, hata mimi nimewahi kujiuliza swali hilo.
even I had asked myself,
Hata mimi pia nimewahi kujiuliza swali hilo.
even I've there to ask myself,
Kwa nini watakatifu wana maumivu?
why the saints have pains?
Au tunasema kwa nini watakatifu wana suffer sometimes?
Why the saints sometimes do suffer?
Yaani kwa nini wakati mwingine watakatifu wanakuwa na maumivu au
Why saints
wanakuwa harassed wakati mwingine na magonjwa na adha za aina mbalimbali?
sometimes they are harassed by their sicknesses or any kind of problems?
Why?
Kwa nini?
Wakati scriptures zinaonyesha kabisa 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 kwamba sisi hatupaswi kuwa harassed.
But the Maandiko, they reveal that we don't have to be, for we are in Christ Jesus.
Sisi tuko ndani ya Yesu Kristo. Sisi tumezungukwa na upendo wa Mungu.
We have been surrounded by his love.
Tunalindwa na nguvu ya Mungu.
We are protected by the power of God.
Yesu yuko ndani yetu.
Jesus is inside of us.
Tunatembea katika haki ya Mungu.
So we are walking in the righteousness of God.
Tumehesabiwa haki bure.
We have been justified.
Sasa kwa nini wakati mwingine tunaumwa?
So why we fall sick sometimes?
Au kwa nini wakati mwingine tunapita katika mateso na katika adha?
Or why sometimes we are passing through troubles and problems?
Kwa nini wakati mwingine tunakuwa persecuted na dunia?
And why sometimes we are passing through other of the world?
Haleluya. Sema amen. Kwa nini?
Why?
Ni swali ambalo limeulizwa na watu wengi.
It's the kind of question many people.
Na wakati mwingine mtu anakwambia kwa nini pasa, labda nimefanya kosa, labda nimetenda dhambi.
And some people are asking why?
Kwa nini hali hii inanipata?
Maybe because I committed sin.
Na kwa nini kweli tunapata na hali hizi?
And why are we passing through these situations?
Why?
Why?
Mwambie jirani yako, why?
Ask your neighbor, kwa nini?
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba, nafunga, unalikiri neno la Mungu, lakini bado kuna mambo yanakupata.
Pray. I fast. You confess the word of God, But yet, there are some stuffs that are facing you.
Wow.
Kwa nini?
Haleluya. Ni swali ambalo limeulizwa na kila karne na kila generation, wameuliza swali hili, na hata leo tunauliza swali hili.
Hallelujah. It is the most recent question in every generation. Even today, we are asking the same question.
Nilikuwa na jambo fulani, baba mmoja ni mchungaji, alikuwa anaumwa sana,
I were in a certain place and there was a woman who was sick,
amekuwa amefanyiwa operation za kila aina, amefungwa na mavyuma ya kila aina,
was admitted even to surgery with a different kind of rods.
na watu wamemtembelea na kumaccuse kwamba inawezekana umefanya dhambi, ndio maana Mungu akaruhusu shetani akakupiga.
And some visited him and said to her that maybe you have committed this, and there are some frauds in your life.
Lazima na kasoro katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wakati umefika, wananiuliza why, kwa nini tumepata haya?
Now the time has come. They're asking, kwa nini? Why? Why we are passing through this?
Kwa nini mashambulizi haya?
Why different attacks?
Bado hata baada ya maumivu nayopitia, bado naambiwa nina madhambi makubwa.
Even after the persecutions or pains you are passing through, you are committed sins.
Siyajui ni yapi, lakini kwa nini niko hivi?
You don't know them, but it's why you're passing through them.
Sema amen.
Say amen.
Nikaambia kwamba baba, si kosa lako,
I told them, it's not your fault,
hilo unapita katika mapito, ila baada ya hapa utatokeza na huduma iliyo kubwa zaidi kuliko hapa.
but you're passing through. And after this, there'll be a great ministry inside of you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini Mungu akamsaidia
But God helped her,
na yule mtu akawa pia na hali nzuri.
and that person got well.
Lakini swali ambalo tunajiuliza, why Mungu ambaye ana upendo kiasi hichi,
But you can ask yourself, kwa nini? God, who is the God of love to this extent,
Mungu ambaye ni mwenye huruma kiasi hiki,
the God who is compassionate on them,
Mungu ambaye ni mwenye neema kiasi hichi, kwa nini aruhusu mateso na shida wakati mwingine na shida kubwa mpaka inaonekana ni giza?
God with a grace to this extent, why will he allow the troubles and problems? And sometimes you're passing through the great problem till it's the darkness.
Watu ambao wanampenda Mungu na ni watakatifu, wameishi na wamehesabiwa haki mbele za Mungu, kwa nini wapite katika haya?
For people who are saints and know God, they are living and they've been justified with Christ. Why do they pass through all this?
Kwa nini Mungu hawahurumii?
Why may not God be compassionate to them?
Kwa nini ghafla amebadilika?
Why he has changed too suddenly?
Naye habadiliki wala hana sura ya kigeugeu ndani yake.
And he can change, he never change. He's not a picture or a face.
But why the suffering?
Kwa nini mateso?
Why the hasara ambayo tunaipata?
Why we are passing through losses?
Unasikia watu wanaomba sema, ulikuwa wapi Mungu wakati napitia haya?
We can hear people are asking, why
Nataka tuangalie kwa mwanzo kabisa, ni somo refu lakini tuangalia mwanzo kabisa kwenye kitabu cha Ayubu.
We can observe into the book of Job, for it's very long lesson.
Ayubu alipita katika mateso haya,
Job passed through the same troubles.
na ile hadithi ya Ayubu
And this story of Job
si hadithi kama tunafikiria kufikirika,
is not just a story or a fairy tale.
ni masimulizi ambayo yanamtaja mtu halisi aliyekuwepo
This is the story that explains about a person who were existing
na yanataja mambo halisi yaliyotokea.
and explaining the true thing that happened back in the days.
Haleluya! Ni ishu ambayo inaonekana kwamba Ayubu alikuwepo kweli,
It's the issue that seen Job was existing.
kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel ambayo ningependa tusome, tunamuona mtumishi wa Mungu huyo anatajwa, nabii anamtaja, mstari 14 kwenye mstari wa 14
For when you read in the book of Ezekiel, chapter 14, we can see here the servant of God is mentioned here. The prophets mentioned here. In the book of Ezekiel chapter 14, verse 14.
inasema, hebu soma pale kwa Kiswahili, unayo Kiswahili Kiingereza?
Kiingereza.
Okay, kwenye Kiswahili nitakusomea au ukipata kwenye Kiswahili soma haraka haraka. Kwenye kitabu cha Ezekiel 14 imeandikwa kwenye kitabu mstari ule wa 14 na mstari wa 20. Ezekiel 14, umefika hapo? Wangapi wameshafika?
Nitasoma Ezekiel 14:14. Wajapokuwa watu hawa watatu,
Wajapokuwa watu hao watatu, Nuhu na Daniel na Ayubu,
Nuhu na Daniel na Ayubu, kuwamo ndani yake,
wangekuwepo ndani ya huu mji,
wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu
wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu, kwa sababu walikuwa ni wenye haki, kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Mstari wa 20,
Wajapokuwamo ndani yake Nuhu
wangekuwepo ndani yake Nuhu na Daniel na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana majeshi,
na Daniel na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti,
hawataokoa wana wala binti,
watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
watajiokoa nafsi yao tu kwa haki yao.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa tunajua Ayubu ilikuwa sio kitendawili, ilikuwa sio hadithi.
So we know that Job was not a fairy tale, was a real man who existed.
Ayubu alikuwa ni mtu halisi aliyekuwepo. Ndio maana Mungu anamtaja kwa kinywa cha nabii Ezekiel.
That's why God mentioned him through the mouth of the Ezekiel the prophet.
Kama angekuwepo Ayubu na angekuwepo Mose, angekuwepo Daniel, angekuwepo Nuhu, wangejiokoa wenyewe kwa haki zao, lakini mji huu mahali ulipofikia usingeokolewa.
If could be here Job, or Moses, or Daniel, or Noah, they could deliver themselves on their rights. But for this city, for the extent that has reached, cannot be.
Ametajwa mara ya pili tena.
If they could be him a second time.
Kwa hiyo tunajua Yakobo alikuwa ni mtu halisi, alikuwa mcha Mungu mwenye haki halisi, lakini aliingia kwenye mateso kwa muda wa miaka mingi.
For we know that Job was the real man, was the God devoted to the righteousness. But he was entered to the troubles for so many years.
Biblia inataja 7, maumivu makali yasiyoweza kustahimilika na mwanadamu.
That's why I mentioned 7. Great travailing that cannot be persevered by man.
Kwa nini Ayubu aliyapitia haya wakati alikuwa ni mwenye haki wa Mungu?
But Job passed through the same while he was justified by God.
Mpaka Mungu anamtaja mbele huko kwa manabii kwamba alikuwa ni mwenye haki, na kama angekuwepo katika ile miji ya Sodoma, miji ya Gomora, miji mingine iliyoharibika, wasingeweza kuokoa watu, ila wenyewe wangeokoka nafsi zao wenyewe.
Even God was mentioning there that he was the righteous man. If he could be there in the cities of Sodom or Gomorrah, they could not sell, but they could deliver their souls themselves.
Sema amen. Kwa hiyo Ayubu alikuwepo, ni mwenye haki, ni mtakatifu, alimcha Mungu kabisa.
Amen. So Job was was righteous man, was saint. He devoted God.
Kwa nini alipita katika shida namna hii?
Why did he pass through this trouble?
Sema amen.
Say amen.
Na tunaona kitu kingine cha pili kwenye kile kitabu cha Yakobo, kwamba huyu kitendo cha Ayubu kilichofanyika, ile tendo lilikuwa ni halisi.
And we see another thing, the second thing, in the book of Jacob. Just an act of Job, it was the real act.
Mateso yake yalikuwa ni halisi.
His traveling was very real.
Bwana asifiwe sana. The event was true, the event was live.
Lile tukio lilikuwa halisi.
Hallelujah. The event took place and it was real.
Hallelujah. Lile tukio lilikuwa ni halisi.
Ilikuwa sio hadithi.
It was not a fairy tale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika Yakobo 5 mstari wa 11,
In the book of Jacob 5, chapter 11,
Yakobo naye anazungumza hapa kwenye Agano Jipya.
Jacob said in the New Testament,
Yakobo 5 mstari wa 20, mstari wa 11.
Jacob,
Mstari wa 11 anasema, mmefika hapo Yakobo 5 mstari wa 11.
angalieni twawaita heri hao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Umesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema,
Mmeona mwisho wa Bwana, kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma.
mwenye huruma.
Alisubiri.
He waited.
Ayubu alipita katika mateso na katika shida, lakini alisubiri.
Job passes through troubles, but he waited.
Kwa hivyo anasema mwisho wake tunauona wema wa Mungu na baraka za Mungu.
But finally, we see the goodness of God and blessings of God.
Sema amen.
Say amen.
Ayubu aliyapitia, lakini ilikuwa kusudi la kimungu ndani ya mapito yake, na mwisho wake tunaona baraka.
Job passed, but there was a divine purpose inside it. And finally, we saw the blessings.
Unaposoma kwenye kitabu cha Ayubu, kuna kitu kimoja ambacho kinanishangaza.
When you read in the book of Job, there is one thing that surprised me.
Biblia inasema Ayubu alikuwa na watoto wake wa kike na wa kiume, na mara moja walifanya sherehe kila wakati.
The Bible said Job had a male and female children, and they used to have a banquet every now and then.
Leo walifanya sherehe kwa huyo, kesho ya siku nyingine walifanya sherehe kwa huyo.
They had a banquet in this and the other day the banquet others.
Wakawepo watoto wa kiume wote, wakawaalika na dada zao kuja kushiriki pamoja nao.
They were the all male children. They invited the women, all their sisters to come.
Ina maana waliwathamini sana dada zao, wakaja kusherehekea.
They took care a lot of their sisters. So they come to banquet.
Kitu ambacho Ayubu alikuwa anakifanya, ikifika asubuhi na mapema, anaamka anatoa sadaka ya kuchinjwa ili kuomba msamaha na kufanya upatanisho wa watoto wake na Mungu.
The thing that Job did, when early in the morning, he woke up and he made the slaughter sacrifices to ask for repentance and to make the atonement between his children and God,
Isije ikawa walipokuwa kwenye sherehe walimtukana Mungu au wakamkufuru Mungu ndani ya nafsi zao.
that it may not happen. At the time that were in the banquet, they abused God, or they blasphemed God to their soul.
Kwa hiyo Ayubu akachinja kuombea msamaha, akatoa sadaka ya kuteketezwa akiombea msamaha.
So Job did a sacrifice. He gave the sacrifice, praying, asking for forgiveness.
Inaonekana kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Muulize jirani yako, mara ngapi unaamka mapema na asubuhi kuombea watoto wako baraka kwa Mungu?
You can see at the time I was a neighbor. Ask your neighbor how many times you work early in the morning to pray for others for blessings, that they may not think that of iniquity in their banquets Or in their even world.
Isije ikawa walimwazia Mungu vibaya jana yake, au katika sherehe zao, au katika mwenendo wao. Inawezekana umemwazia Mungu kwa upumbavu, umemwazia Mungu vibaya, na mapigo ya Mungu yakawa juu yake.
Maybe they have think of God in the foolishness.
Ni mara ngapi umeamka asubuhi mapema kumwombea msamaha?
And the wrath of God is not you. How many times you walk early in the morning to pray for them?
Ni mara ngapi umetoa sadaka kwa ajili ya kuombea watoto wako msamaha mbele za Mungu?
How many times you have given the sacrifice to pray for the forgiveness for your children?
Useme Mungu, inawezekana mwezi watoto wangu umekutendea vibaya, inawezekana umekufikiria vibaya ndani ya mioyo yao.
And you say, maybe God, my children have messed up with you this month, or have thought badly toward you.
Kwa natoa toleo hili Mungu, nikiomba kama kuna mahali pakosea, Bwana wasamehe.
So I give this offering, praying if there is any place they have committed, please you will forgive them.
Mara ngapi Ayubu alifanya hivyo?
How many times?
Kwa hiyo alikuwa ni mwenye haki katika maeneo yote.
Job did so. So he was righteous in all places.
Lakini siku alipokwenda kujitokeza mbele za, alipoonekana shetani mbele za Mungu,
But on the day that the devil was presenting himself on the side of God, God was boastful pertaining to Job and saying,
Mungu akajivuna kwa ajili ya Ayubu. Akasema, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
have you seen my servant Job?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ngoja tusome sehemu ile. Umemwona alipokwenda kujionyesha siku ile,
Have you seen at the time the devil was presenting himself on the side of God?
shetani akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Of course tulisikia wiki jana nimetoka kuzunguka humo na humo duniani. Mwambie jirani kwa unazunguka zunguka bila mpango.
Maybe last week you have been roaming here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetoka kuzunguka humo humo duniani.
You're roaming here and there.
Mungu akamwambia kwenye mstari wa 8.
In the verse,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, ya kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
have you considered my servant Job?
Unaona alivyomsifu Ayubu. He was righteous.
Alikuwa mwenye haki.
Alikuwa ni mtimilifu, ni mkamilifu mbele za Mungu.
He was a perfect man before in the sight of God.
Amen. Na shetani akamjibu, ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure?
Then the devil answered and said, Lord, do Job fear God nothing?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibariki, umebarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
For hath not made an hedge about him and about his house and all that he had, having his work you have blessed. And his substance has increased in the land.
Mwambie jirani, baraka ya Mungu inaongeza mali.
Tell your neighbor, the blessings of God increases the substances, increase the properties.
Baraka ya Mungu inaongeza nini? Mali. Baraka ya Mungu inaongeza mali. Ukipata siri hii
When you have the secret
kwamba baraka za Mungu zinasababisha ongezeko la mali yako
that the blessings of God can increase the property and your possessions, you arise
na vitu ulivyo navyo vyema, utainuka kupita mawazo ya wanadamu na hata kupita mawazo yako mwenyewe.
beyond the thought of man, even beyond even your own thoughts.
Ukijua kwamba baraka ya Mungu inasababisha ongezeko, inasababisha mali mengi, inasababisha uzao uliostawi.
When you know that the blessings of God can cause multiplication of many properties, or the nourish the offspring,
Ukipata hiyo siri, utapanuka, utaongezeka, utazidishwa mpaka watu watashangaa, amekuwaje huyu?
when you have this secret, you'll be increased, you'll be nourished and flourished. Even people can wonder, how did it become this person?
The blessings of God.
Ni baraka za Mungu.
The blessings of God ni zipi?
Now, the blessings of God, what are those?
Baraka za Mungu ni zipi?
What are the blessings of God?
Baraka za Mungu ni zile zinazokuwezesha wewe kuwa na uwezo wa kusimama mbele za Mungu na kuzungumza naye.
The blessings of God are those who can enable you to have a power to stand before God and to talk to Him.
These are the highest blessings ambazo unaweza mtu akazipata.
Hizo ni baraka za juu that a person can have.
Uwezo wa kusimama na Mungu na kuzungumza naye katika kuomba, katika mambo mbalimbali.
The power to stand before God and to talk to Him in praying, in different things.
Unaweza ukazungumza na Mungu, unaweza ukahojiana naye.
You can talk to God. You can have a conversation with Him, the blessings of God.
Baraka za Mungu. Musa alipohojiana na Mungu, alirudi kutoka Misri tajiri mno, ana kila kitu anachokihitaji, ana dhahabu, ana mamali mengi.
When Moses had a conversation with God, he came out of Egypt with the wealth well rich, has everything that he required, with the gold and different properties.
Ibrahim alipozungumza na Mungu alikuwa tajiri.
When the Abraham talked to God, he was so rich.
Biblia inasema alikuwa na dhahabu kama mchanga.
The Bible says he had the gold like sand.
Tunatamuona Ayubu alipotokea na Mungu na kuzungumza naye, na aliposema nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona na mimi naogopa.
So we see Job. When God appeared and talked to him, God, I see I'm hearing you, but you.
Alipozungumza na Mungu alizidisha utajiri mara mbili kuliko aliokuwa nao kabla, kwa sababu alipata supernatural blessings.
When he talked to God, he was increased his worth two times as he put before. For he has the baraka za kawaida.
Unapopata breakthrough and una ability ya kukaa na Mungu na kusikia Mungu anasema na wewe ukasema naye, the highest blessings unaweza kupata ni hii, kwa sababu hii ni ya kudumu, hii haiharibiki, hii haipotei, iko nawe siku zote.
When you have a winner, kuna uwezo to sit together with God and to hear what God says, and you can talk to him. Ni baraka za juu sana. You can have it. It can never be rotten. It can never be lost. You have with it all long.
Baraka zingine zinaweza kupotea, magari yanaweza kupotea, nyumba inaweza kupotea,
Some blessing can be spoiled, and the evils can be spoiled.
Even the house can be looted.
Mali zinaweza ikapotea, pesa zinaweza ikapotea, vitu vya tunavyoviona tunaviita ni baraka vinaweza vikapotea, lakini uwezo wako wa kuzungumza na Mungu na kusimama mbele zake, zile baraka hakuna awezaye kukunyang'anya, kwa sababu hakuna anayeziona, hakuna mwizi anayeweza kuziiba, hakuna tapeli anayeweza kuziondoa.
Properties can be lost. All monies. The thing that we can see, we saw, we call it blessing, can disappear. But your ability to talk to God and to stand before Him, no one can take from you, for no one can see them. No thief can steal them. No robbery can go.
Ni za kwako za kudumu, kwa sababu jioni hata jioni, asubuhi hata asubuhi, mchana hata mchana, saa zote unaweza kwa kusimama mbele za Baba na kuwa na conversation naye, kuzungumza naye, kubadilishana mawazo, ukamwambia mambo yako, akakwambia mambo yake, ukala pamoja naye, ukala chakula chake, ukala chakula chako,
I belong to you and for permanent. Because evening after evening, morning after morning, noon after noon, all the day long, you have the ability to stand before the Lord and to have mazungumzo na yeye, to exchange the ideas. And you can tell him your stuff, and he can tell your stuff. You can get with him. You can eat together. And he can eat your food.
ukashirikiana naye katika matatizo yako, na Mungu akashirikiana naye baraka zake na maelekezo yake.
You can partake together with him for your troubles. And he can exchange the blessings with you and his instruction.
Hakuna kitu kizuri, watu wa Mungu, kama kusimama mbele za Mungu na kupata maelekezo ya Mungu.
Nothing good said of God more than standing before God and to follow his instruction.
Unatembea katika hatua za hakika,
You walk in the steps of assurance.
spiritual steps ambazo ni guided na Mungu mwenyewe.
Hatua za kiroho which are guided by God himself.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Hizi ndizo baraka ambazo hazina majuto.
So these are the blessings without regrets.
Hizi ndizo baraka ambazo ni za kudumu.
Are the permanent blessings.
Na ukipata nafasi hii lazima utaongezeka, kwa sababu Mungu atakuelekeza wazi ni wapi alipoficha dhahabu kwa ajili yako,
And when you have this chance, you must increase, because God will instruct where he has hid the gold for you,
ni wapi alipoweka diamonds kwa ajili yako, ni wapi ambapo kuna machimbo yako yatakayokusababisha baraka.
where he put the diamonds for you, where are the mines that are the blessings for you.
Mungu ndiye atakayedirect kupata na kuwa naye.
God will direct you to have them and to acquire them.
Mwambie jirani kwa mazungumzo na Mungu, mazungumzo na Mungu sio ile ya kusema ulie mbele za Mungu.
Tell your neighbor that we are talking to God, the dialogue to God.
Yeah, unalia tukishamaliza haya, Mungu nimelia sana leo, tutaonana kesho, bye.
Not only to cry before God, and when you finish, you say, we'll meet tomorrow. No.
Lia sawa, maana mambo yote yakishindwa unajaribu na machozi kidogo.
Cry. Because when you against the Lord, you can mix with the tears.
Maombi yote yakikataa, jaribu machozi kidogo, lia kidogo, machozi yako yana tiba.
When all prayers fail, you have to cry. Your tears has a cure.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa na mimi mwenyewe kama baba najipa pole, maana yake baba kutoa machozi ni issue.
And if, like a father, I feel sorry for myself because it's an issue for fathers to have tears.
Taomba tuombe, lakini makavu makavu kutoa machozi mpaka machozi yaroroke. Baba naomba, na hasa akiwa na familia yake nyumbani, aombe mpaka watoto wamejaa pale, na mpaka baba unaona machozi yanatoka, ni issue nyingine kabisa, hawatoi.
Even drop a tear to fall. To the extent of father to cry, even a tear, is the issue. It's so hard.
Hiyo wa mama afadhali.
But for women, it's easy.
Baba akitoa machozi pia amejificha uvunguni mahali fulani.
When father get the tears, you have to know that he's under the bed and he cry.
Ndio kule uvunguni, uvunguni kule.
That you can wonder and tell your husband, I heard you crying that night.
Wanasema waiteni wa mama wanajua kuomboleza, bali kwa mama wao ni waziwazi tu.
That's why the Bible says, some of the women who can cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sinalala nyumbani tukiomba na mama.
You see, when I'm at my house,
Nashangaa mwenzangu amejirusha.
I wonder, my fellow suicide.
Ikafarika, ameshalala chini, machozi.
I swing I sleep on the bed.
Mimi na cheki kwanza naona ngoja niangalie.
But I look at first. I want to get on this.
Wakila